Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yanazidi kutendeka na kujiri katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, lakini kwanza kabisa kama ilivyo ada ama kama ilivyo kawaida, kanda ya kwanza kwa siku aswa hii leo siku ya Jumatatu tarehe ni 28 Julai mwaka 2025, naomba tuweze kufumba macho na tuombe. Mwenyezi Mungu uishie juu mbinguni, twaja mbele zako asubuhi ya leo ya siku ya Jumatatu, wiki mpya kabisa, tukikurudishieni shukrani kwa sababu umeweza kutulinda, umeweza kutuondolea mipango ya mwovu shetani. Angalia Mwenyezi Mungu, tunapoenda kuanza wiki na kuanza siku, tunaomba uwepo wako, tunaomba damu yako iweze kutuzingira, mipango mibovu yake shetani iweze kutupiliwa mbali na uweze kuipangua Mwenyezi Mungu. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa wasikilizaji na watazamaji, mashabiki zangu ambao wanazidi kunichangia ili niweze kupata uponyaji. Kipindi ambapo Mwenyezi Mungu nitaenda kufanya marae ambayo itachukua dakika 60. Naomba Mwenyezi Mungu uweze kunirejesha mzima buheri wa afya. Siku hii ya leo nimeweza kuiacha mbele yako nikiweza kuomba kwamba uweze kuifanya ya kufana. Mashabiki zangu watakapokuwa kazini, naomba uweze kuwapea afya njema. Na vile vile wale ambao wapo nje ya taifa letu la Kenya watakapokuwa wamelala, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kuwazingira na damu yako ya Roho Mtakatifu. Uweze kuondoa mipango ya mwovu shetani, uweze kuondoa magonjwa ya mwovu shetani. Wale wote ambao wako kwenye mahospitali, Mwenyezi Mungu tunaomba kwamba uweze kuleta dawa ya kuwaponya. Mwenyezi Mungu, nami ninajiombea nikiweza kuomba kwamba unayajua matatizo ambayo napitia ya mgongo, tunaomba kwamba siku moja tukiamka tuweze kupata kwamba hayo machungu yote yameweza kupotea na yameweza kuisha. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. So wapenzi watazamaji, kanda hizi nimeweza kuziunda asubuhi sana na nimeweza kuzi schedule kabla sijaweza kwenda hospitali. So kipindi ambapo mtakuwa mnaona video zinajiachilia, msije mkadhani kwamba ni mimi nipo. Hizi video nimezi schedule, zinajiachilia zenyewe. Nimeunda mwendo wa saa 11 asubuhi, so nikaedit, nikazieka, nika schedule. Hii leo siku ya Jumatatu, by the way, nitakuwa nafanya MRI nyingine tena. Kumbuka kwamba mwezi wa 5 nilifanya MRI moja. Tena kipindi ambapo nilianza matibabu nilipatana na daktari ambaye ni orthopedic, mwenye amesomea masuala ya mgongo. So akaniambia kwamba hawezi akanianzisha matibabu kabla hajaweza kujua iwapo kutoka hapa juu pako na matatizo, kwa sababu hapa chini ndipo nasikia uchungu, naumwa sana. Akasema kwamba siwezi nikakuanzisha matibabu kabla sijajua kutoka hapa juu iwapo nayo iko na matatizo. Tukipata kutoka hapa juu nayo iko na matatizo, tufanye matibabu ya kutosha. So akanirudisha tena niende kufanya MRI mbili. Unajua katika spinal cord yetu ama uti wa mgongo umeweza kugawanyanwa kwa vipande vine. Tuko na pelvic, tuko na lumbar spine, tuko na thoracic spine pamoja na cervical spine. Sasa mimi kipindi ambapo niliweza kufanya MRI mwezi wa 4, yani mwezi wa 5, nilifanya MRI ya lumbar spine kwa sababu nilikuwa naumwa na hapa chini, na hapo chini ndio walikuwa wanataka kumulika. So nikafanya ya lumbar spine. So hii leo tena narudi mbili. Moja inachukua dakika 30. So nitafanya mbili. 60 minutes nitakuwa kwa mashine pale ndani. Mniombee jamani. Nitakuwa nafanya ya thoracic spine alafu tena ya cervical spine. Waweza kuona endapo uti wa mgongo wote uko na shida ama ni hapa chini peke yake. Pole kwa kuweza kukula dakika zenu, lakini vizuri kuweza kuwaelezea. So nazidi kutumia kile ambacho mnazidi kunichangia wapenzi watazamaji. Karibu niweze kuwapasha na kuwaeleza yale yote ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Niweze kuwaeleza ni kipi ambacho kinazidi kupangwa katika taifa letu la Kenya. So wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya kutoka kwa chama chake Rais William Ruto cha UDA ambao waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wameanza kujutia mbona waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na sasa hivi wanamuomba Rais William Ruto kumrejesha Rigathi Gachagua kwa serikali kwa sababu yeye anaaminika, na akimrejesha Rigathi Gachagua kwa serikali mwaka 2027 William Ruto hatakuwa na wakati mgumu. Wameweza kumueleza kwamba asije akamwamini Raila Odinga, Rigathi Gachagua ndiye wa kuaminika. Sasa hivi wameanza kujuta mbona waliweza kumtimua mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua mamlakani. Lakini je, endapo wataamua kumrudisha Rigathi Gachagua mamlakani, je, Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ataamua kurudi kwa serikali ama watakuwa wameweza kuambulia patupo? Kuna huyu mbunge mwenye anaitwa Kururia. I think huyu mbunge ni wa Gatundu North kama sijaweza kukosea. Mbunge huyu wa Gatundu North Bwana Elijah Njoroge Kururia anamuomba Rais William Ruto kwamba amrejeshe Rigathi Gachagua kwa serikali na asimuamini Raila Odinga kamwe. Ni kitu gani ambacho kinafanya Bwana Kururia anasema kwamba asimuamini Raila Odinga? Nitawaeleza jinsi ambavyo unaona hapo. Wengine wamesema kwamba Elijah Kururia kipindi ambapo aliweza kutundika huu ujumbe alikuwa amelewa. Asubuhi tumeweza kuamka tumepatana kwamba hakuna huo ujumbe, alifuta. Elijah Kururia akachapisha hivi, akachapisha chapisho mbili, akaanza kwamba observing the utterances of CS Mbadi, Sifuna, Babu Owino, Orengo and friends, Raila anacheza William Ruto. Beware, Ruto beware. So kulingana na Elijah Kururia akaanza kusema kwamba kumbuka kwamba huyu ni mbunge wa chama cha UDA die hard wa William Ruto. Na huyu mbunge alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Gachagua lazima aende nyumbani. Gachagua hana lake kwa serikali. Gachagua aende nyumbani, waende kupiga siasa zake nyumbani, aache William Ruto. So Elijah Kururia contributed for removing Rigathi Gachagua from power. But now he is regretting. Anasema kwamba akiangalia maneno ambayo yanatamkwa na Waziri Mbadi, Waziri Mbadi aliweza kusema juzi kwamba serikali haina pesa za masomo ya bure. Pamoja na akiangalia maneno yake Sifuna ambaye anasema kwamba William Ruto ni one term president, na Babu Owino mwenye anasema kwamba William Ruto hawezi akarudi mamlakani, na Orengo huwa anapingana na serikali ya William Ruto, pamoja na marafiki za Raila Odinga. Raila Odinga anacheza William Ruto. Ruto, tunakuomba uweze kuwa macho. Huyo ni Elijah Kururia ambaye ameweza kumwambia William Ruto. Nikiweza kuangalia jinsi ambavyo hao wabunge waliweza kumkejeli Rigathi Gachagua, Gachagua akaweza kukua kama mtu ambaye hana wa kumtetea. Sasa hivi nashangaa tena wameweza kuona lipi kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu wabunge hawa ndio walikuwa wanasema kwamba endapo Rigathi Gachagua ataachwa mamlakani atawafanya waweze kukataliwa na wapiga kura. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri Rigathi Gachagua aweze kwenda nyumbani. Sasa hivi wamegundua kwamba walitumika badala ya kuweza kumtetea mwana wao, mtoto wao. Wameanza kujutia, wameanza kuuma vidole. Sasa hivi wanampembeleza William Ruto amrejeshe Rigathi Gachagua kwa serikali. Sasa swali ambalo unauliza, jinsi ambavyo wameanza kupropose, kupendekeza kwamba Rigathi Gachagua arejeshwe kwa serikali. Je, Gachagua arejeshwe kama naibu rais ama aweze kutafutiwa kacheo ashikilie? Na je, Rigathi Gachagua akirejeshwa kwa serikali atapewa kazi ya serikali ama hataweza kupewa kazi ya serikali? Kwa sababu kulingana na katiba inasema kwamba ukiondolewa mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment haupaswi kamwe kushikilia afisi yoyote ya serikali. Kwa hivyo katiba inakuzuia. Je, hii ni kusema kwamba endapo watamtongoza Rigathi Gachagua arudi kwa serikali, na iwapo Rigathi Gachagua atakubali, watashinikiza ile impeachment ya Gachagua iweze kutupiliwa nje na isemekane kwamba aliweza kuondolewa mamlakani kwa njia ambazo hazikupaswa. Kuna kitendawili hapa. Namba 2, Elijah Kururia akaja akapost hivi: William Ruto, it is safer to plan 2027 with His Excellency Rigathi Gachagua than with Raila Odinga. Nimekueleza kwamba Elijah Kururia mimi aliniblock, but niko na page. Aliniblock kwa account yangu ambayo ni original Eagle Ezra, but you know I have a page of 41,000 followers in Facebook. So kwa page huwa naona kila kitu. Akaandika ujumbe huu na kuweza kumwambia William Ruto kwamba utakuwa sawa sana na hautakuwa na pingamizi yoyote endapo utapanga kura za mwaka 2027 ukiwa na Rigathi Gachagua kwa meza kuliko kukua na Raila Odinga kwa meza. Si hawa wabunge ndio walikuwa wanasema kwamba handshake ni mzuri? Si hawa wabunge ndio walikuwa wanasema kwamba Raila ni mzuri kuliko Rigathi Gachagua? Si hawa wabunge ndio walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua ni mwizi? Si hawa wabunge ndio walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anamtishia William Ruto? Tena ni kitu gani ambacho wameweza kukiona kizuri kwa Rigathi Gachagua? Mbona wameanza kuuma vidole? Mbona wameanza kulia? Ukiona wabunge wa chama cha UDA wakilia, and by the way aliweza kufuta huu ujumbe. Nimeamka asubuhi nimepata hakuna. Je, alikuwa anatundika ujumbe huu kipindi ambapo alikuwa amelewa? Kwa sababu Elijah Kururia ni Moses Kuria wa pili, kitu ambacho hamjui. Lakini je, unahisi ni kwa nini Elijah Kururia ameweza kusema kwamba Rigathi Gachagua anapaswa kuletwa na Gachagua anaweza kaaminika kuliko Raila Odinga? Na unahisi kwa nini viongozi hao wameanza kujutia kwa kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Kabla hatujaweza kuangazia hayo mambo, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 kapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Tunazidi kusonga mbele kama familia ya Kenyan Media, tuko 131,000 subscribers. Naomba kwamba tuzidi kusonga angalau kipindi ambapo tunakuwa ama tunaelekea kumaliza mwaka tuwe 200,000 subscribers. I know with God everything is possible. Hata mimi najua kwamba Mungu akiwepo lazima nitapona huu mgongo ambao unanisumbua. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya Elijah Kururia anasema kwamba Raila Odinga haaminiki ni kwa sababu ya hivi majuzi Raila Odinga aliweza kumtetea Bwana Edwin Sifuna, Secretary General wa chama cha ODM. Sifuna hivi majuzi aliweza kwenda kwenye televisheni ya Citizen TV akaeleza mabaya yote ya William Ruto, jinsi ambavyo William Ruto anateka nyara wananchi, jinsi William Ruto anaua wananchi, jinsi William Ruto ameweza kuharibu uchumi, na akasema kwamba Ruto hataweza kurudi mamlakani 2027. So wabunge wa chama cha UDA wale ambao wanaegemea upande wa William Ruto wakasema kwamba there is no way ODM ipo kwa serikali na inalima serikali. It is either Raila Odinga aweze kumfuta kazi mtu ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Lakini Raila Odinga akasema kwamba Edwin Sifuna yuko na uhuru wa kuweza kuzungumza kile ambacho anazungumza kwa sababu hiyo ni demokrasia.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako, sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi, wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Unasema baba rudi Bondo. Nasema kama unasema nitaka rudi Bondo, wananchi watasema. Wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu.
So hicho ndicho kitu ambacho kiliweza kufanya Elijah Kururia kuweza kusema kwamba hamuamini Raila Odinga. Namba 2, wameweza kuona kitu ambacho kinaitwa kisengere mbele, foreshadowing, kwamba itafika kipindi cha mwaka 2027 Raila Odinga aweze kumruka William Ruto na Raila Odinga ukute kwamba yuko kwa debe, kwa sababu sote tunajua kwamba Raila Odinga yuko kwenye biashara. Akipata pesa kutoka kwa wawekezaji atatoka kwa serikali aende kuulizia kiti cha urais. Kumbuka kwamba chama cha ODM ni biashara ya Raila Odinga, na akiona wananchi hawataki kumsikiliza maybe kipindi ambapo yuko kwa serikali, itabidi ameweza kuondoka kwa serikali akuje hapa nje ili chama cha ODM kiendelee kukua na mashabiki wengi, aendelee kuunda pesa. So hawamuamini Raila Odinga. Huenda 2027 Raila Odinga akapatikana kwenye ballot. Number 3, wameweza kuona mbele kwamba huenda 2027 Raila Odinga akatumia kisingizio kwamba anafanya nini? Anamsupport Rais William Ruto, lakini atake kiti cha unaibu rais, Gladys Wanga apewe pale. So hao wabunge wa Mlima Kenya wameweza kuona kisengere mbele kwamba huenda wakanyang'anywa cheo cha unaibu rais. Kwa hivyo ndio maana wamesema kwamba hawamuamini Raila Odinga, ni vizuri kuweza kupanga kura za mwaka 2027. Lakini tena mbona wapenzi watazamaji, wabunge hawa kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wako upande wa William Ruto wameanza kujutia kumuondoa Rigathi Gachagua. Number 1, the ground is hostile against them. Wamegundua kwamba wale wote ambao wako upande wa Rigathi Gachagua wanapendwa kuliko wao ambao wapo ndani ya serikali, na huenda 2027 wakapoteza viti vyao vya ubunge. Hawa wabunge wanataka waendelee kushikilia vile viti vya ubunge, waendelee kukula. So wameona wakiendelea kukaa na William Ruto na Raila Odinga watapoteza cheo chao. So ni vizuri waanze kumwambia William Ruto mapema, leta Rigathi Gachagua kwa serikali ili na sisi tuweze kukomboa viti vyetu. The ground is too hostile against them. Number 2, the growing popularity of Rigathi Gachagua in Mount Kenya. Ushawishi wa Rigathi Gachagua ambao unazidi kuenea eneo la Mlima Kenya umeweza kuwashangaza hawa wabunge, mpaka imebidi wanamuomba Rais William Ruto kwamba amlete Rigathi Gachagua ndani ya serikali ili angalau na wao waendelee kusalia kwa serikali ama waendelee kusalia mamlakani, kwa sababu the moment Rigathi Gachagua ufuasi wake unazidi kukua, Rigathi Gachagua atakuja kuwaelekeza wana Mlima Kenya mahala pa kupiga kura. Wasipigie hawa wabunge ambao wako ndani ya Rais William Ruto, wapigie wabunge wengine. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kuchochea. Namba 2 ama namba 3, kitu ambacho kimeweza kufanya wabunge hawa wanamwambia Rais Ruto kuweza kumleta Rigathi Gachagua kwa serikali ni kwa sababu wao wenyewe wameweza kuangalia na kuona jinsi ambavyo William Ruto anakataliwa eneo la Mlima Kenya. William Ruto ameweza kuona kwamba ama wabunge hao wameweza kuona kwamba eneo ambalo liliweza kumpea William Ruto kura nyingi kabisa katika uchaguzi uliopita, zaidi ya kura milioni 4, 87% wameweza kumkataa William Ruto, na ni wazi kwamba hawataweza kumpigia kura. So kitendo hicho ndicho kimeweza kufanya hawa wabunge wanasema kwamba wanaomba William Ruto kumleta Rigathi Gachagua ndani ya serikali. Je, unaweza ukawaambia nini hawa wabunge ambao wameanza kujutia kumuondoa Rigathi Gachagua kwa serikali? Na je, wewe uko na maoni gani kuhusu kwamba wabunge wa chama cha UDA hawamwamini Raila Odinga na wanaweza wakamwamini mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua peke yake kuliko Raila Odinga? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mzidi kuniombea wapenzi watazamaji, mzidi kuniweka kwenye maombi, kwa sababu tunajua kwamba bila ya maombi sisi sio watu, na bila ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukafanya chochote. Tupatane kwa kanda ijayo.